Karibuni wanangu, Mungu awabariki sana. Karibuni, karibuni kabisa, Mungu awabariki. Nimefurahi kuwaona, nimejisikia furaha, nimejisikia amani. Karibuni sana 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 nyumbani mwa Bwana. Mungu awabariki sana. Karibuni sana, karibuni, karibuni. Karibuni sana sana sana. Nimefurahi sana kuwaona.
Piga makofi kwa familia ya askofu jamani.
Haleluya, haleluya, haleluya. Yani najisikia furaha. Bwana asifiwe sana. Najisikia furaha, najisikia amani. Bwana asifiwe sana. Yaani hawa wote hawa, cha kumshangaza shetani, wameokoka. Bwana asifiwe. Wanampenda Mungu. Jamani, si wanalipa kanisa. Bwana asifiwe. Hawa ni watu wazima, nisiwasemee. Hapa wote ni watoto wangu. Kuna watoto wa kaka zangu, watoto wa dada zangu, wote hawa hapa wakiongozwa na chief. Bwana asifiwe sana. Yaani huyu hapa, huyu ndio chief wetu huyu. Huyu ndio ana neema ya kuunganisha watu wote.
Watu
Bwana asifiwe sana. Yaani nikiwa na tukio la kifamilia nikimpigia huyu mambo yanatendeka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa mimi siwasemee. Ngoja waseme majina yao, wako wapi na nini na nini. Wajukuu zangu si mmewaona hawa? Wadogo wadogo, lakini ndio hivyo, rasta zimeanza. Bwana asifiwe. Yaani wanakwenda kwa bibi. Si mnajua tena? Bibi yao anakataa uzee. Sasa na wajukuu nao kidogo wameanza kumwekumweku. Bwana asifiwe sana. Basi mimi niwakaribishe, kila mmoja msikie sauti yake. Alafu ameniambia wana wimbo wao mmoja, kwa kweli ibidi niwaruhusu tu, ibidi tu niwaruhusu. Maana sasa sijui. Durai yuko wapi? Durai, hii picha hii waga zipatikanagi picha hizi. Watu yani waga zipatikanagi mara hizi picha, make sure kwamba yani unaziweka vizuri kule kwenye nani kule Instagram kule tunatinga vizuri kule. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba askofu.
Amen.
Huyu ni shangazi yangu lakini ni askofu. Naomba nivunje protocol kidogo. Mzee wa kanisa na baba mchungaji nawaomba. Baba askofu. Baba askofu nakuomba. Na mzee wa kanisa unajijua nakuomba. Alafu ndo tunaendelea na utambulisho. Dada Tina na Flora naombeni hapa. Mwanze nyinyi. Nyi wenyeji.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Tunawapenda.
Amen.
Tumefurahi kuwa kwenye madhabahu hii ya Mlima wa Moto.
Amen.
Kwa jina naitwa Christine Tambwe Molel. Nimeokoka, nimeolewa. Huyu hapa ni mdogo wangu anaitwa Florence Tambwe. Mama yetu ni Mama Margaret Nyangusi. Na sisi ndo mabinti zake. Na huyu hapa Mr. Handsome ndo mume wangu mpenzi. Anaitwa Andrew William Molel. Sisi tunaishi Chanika. Asante sana.
Amen. Sasa Molel hataki, tunataka tusikie sauti ya Molel. Mwenzangu vipi tena?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama nilivyotambulishwa na mke wangu hapo kipenzi. Kwa majina naitwa Andrew William Molel. Nimeokoka na nampenda Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Florence Tambwe, nimeokoka na mpenda Yesu, ninaabudu katika kanisa la Pentekoste Boko kwa mchungaji Shekiheo. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninawapenda sana Mlima wa Moto. Kwa majina mimi ninaitwa Musa Rafael, nimeokoka na mpenda Yesu. Na mama askofu nakupenda sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba na of course mama yetu mwingine Mama Tambwe. Hawa ni shangazi zangu na kwa kweli ni marafiki zangu sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hawa ndo walikuwa kwa maisha yao wametuhubiria injili sisi vijana tukaokoka. Haleluya.
Amen.
Walikuwa hawa, yani tukiwaangalia kila siku tunapowafuata tumejifunza kutoka kwao. Ndio maana unaona kuna watu wengi vijana wadogo wameokoka hapa. Haleluya.
Amen.
Nimeambatana na mke wangu anaitwa Scholastica.
Amen. Amen.
Mimi ninasali kanisa linaitwa Akuzamu International Church, liko Kinondoni Biafra. Baba yangu wa kiroho anaitwa Reverend Edward Amri, na ninawakaribisha na kuwapenda sana.
Amen.
Haleluya.
Amen. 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 Mke wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimebarikiwa kuwa nyumbani kwa Bwana.
Amen.
Naitwa Mrs. Musa Rafael. Sina mengi, nimefurahi sana.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina ninaitwa Anna Fanuel Shekihio, lakini ni Mrs. Tiba Nyendela, na huyu kijana mtamu hapa ndo mume wangu mpenzi,
Amen.
anaitwa Moses Tiba Nyendela. Tunasali kanisa la KLPT Boko kwa Askofu Shekihio ambaye ni kaka yake na shangazi, asamani kaka yake na askofu. Mungu awabariki sana.
Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunawapenda.
Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Amani Rayton Mwinuka, mzaliwa wa Njombe, natokea Kidugala, kijiji cha Masage. Niko Boko kwa mchungaji Dr. Fanuel Shekihio. Nimefurahi kuwepo mahali hapa kwa Bishop. Ni mara yangu ya kwanza kukanyaga madhabahu hii toka nije Dar es Salaam. Na Joyous Bringers nilikuwa nawasikia wakienda kwenye mkutano kwa Semtovu Boko, niliwaona kule, nikakumbuka kwamba na yule mama ndio mmoja wale waanzilishi wa Joyous Bringers. Kuna naamini naye alikuwa mmoja ya watu waliokuwa wanaenda kuhubiri Boko.
Amen. Amen.
Na huyu ndio mke wangu,
Amen.
anaitwa Neema Richard Kisaka. Lakini watu watajiuliza, au anaitwa Shekihio, huyu Mwinuka, inakuwaje? Kuna muunganiko katika familia. Familia sio yule ambaye umezaliwa naye, hata jirani yako ni familia yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefurahi kufika mahali hapa. Nilikuwa tunasikia Mlima wa Moto na kuangalia kwenye redio, kwenye TV na kusikiliza Praise Power, lakini leo nimefika hapa, nimefurahi sana. Mungu abariki, na kama ambavyo nimetambulishwa na mume wangu, naitwa Neema. Mungu abariki.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Lutengamaso Samuel Ngaponda. Ninampenda Yesu, nimeokoka na nimefurahi kufika mahali hapa na kukutana na watu wa Mungu. Mimi ninasali KLPT Boko kwa mchungaji Fanuel Shekihio. Askofu, mama askofu ni shangazi yangu na baba askofu na shangazi wote kwa ujumla. Mbarikiwe sana watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na furaha sana kuwa kushiriki pamoja nanyi katika ibada ya leo. Majina yangu naitwa Joel William kutokea Boko. Asante.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa majina naitwa Charles Nilambile Seme. Ukisikia Seme, Mbeya. Nimeokoka, nampenda Yesu. Nimeoa.
Amen.
Nina mke na watoto wanne.
Amen.
Mimi na nyumba yangu tunampenda Yesu.
Amen.
Nimejisikia furaha sana na nguvu mpya kuja kwa mama askofu, na ni muda mwingi tumefahamiana, pia amekuwa akinitia moyo katika safari ya kwenda mbinguni, na kama wanavyoendelea kututia moyo kuendelea mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Pia nimemshukuru sana Mungu kwa neno. Nimefika mahali hapa nimekutana na neno kwamba taa inawaka tena.
Amen.
Taa inawaka tena.
Amen.
Limekamata moyo wangu.
Amen.
Katika yale yote yaliyokuwa yameshindikana, taa imewaka. Yaliyokuwa yamezimika, taa imewaka tena.
Tena.
Na kwako iwake tena kama inavyowaka kwangu, katika jina la Yesu, amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Kwa majina yangu naitwa Deborah Daniel Stefano. Nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi Bishop ni shangazi yangu. Nimeongeza familia yao kwa kuwa na kijana wao.
Amen.
Amina, nawapenda.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawapenda.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Cecilia Joseph Sakala. Nimefurahi kuabudu pamoja nanyi. Mungu awabariki sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda, nimefurahi kuabudu mahali hapa. Kwa majina yangu naitwa Jessica Leonard, natokea Boko. Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mi kwa majina naitwa Majaliwa Kajembe. Nimeoa
Amen.
na mke mmoja.
Amen.
Mi nimetokea Boko. Namshukuru Mungu ananitumia kama kijana kwa kumtumikia yeye.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Kwa majina naitwa Nestor Napegwa, askofu ni shangazi yangu. Nawapenda sana.
Amen. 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 Amen.
Haleluya! Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Jitambulisha.
Kwa majina naitwa Doris Mgeta, ni mzaliwa wa pili wa Bishop Rose John Mgetta. Mbarikiwe sana. Sijaolewa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Dadangu hajaolewa.
Ehe. Mbona hujaendeleza?
Bishop amesema mimi ndio kiunganishi, kwa hiyo mnaweza mkaniona.
Chief.
Hawa watatu ni watoto wangu, wanaitwa Benis, Bedin, Benisha na Bedin. Mimi naitwa Moses Shekio na huyu anaitwa Anna Moses Shekio. Ni mke wangu mpenzi. Anna naye ni mdogo wangu. Nikitoka mimi anafuata Anna, afu kuna Ezekiel, kuna Juliana. Ila sasa Anna kwa sababu yeye anaitwa Anna akaamua atafute mume anaitwa Moses. Sasa mimi naitwa Moses. Mimi mke wangu nilianza anaitwa Anna. Yeye anaitwa Anna akaamua atafute mume anaitwa Moses. Kwa hiyo tumejikuta tuna Moses wawili na Anna wawili. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefurahi sana kuwa mahali hapa, ni mara yangu ya kwanza. Nashukuru sana na nimebarikiwa sana. Amen.
Amen. Asante.
Mimi naomba tuwe na ombi moja wapendwa. Nimefurahi sana kuona watoto wa mama wapo. Brother hapa alisema enzi hizo alikuwa ni DJ. Unajua ukiangalia Watu wanasema watoto wa watumishi ni wahuni, watoto wa watumishi ni hivi, watoto, lakini tunasahau kwamba kuwaombea hawa wazee wachungaji wanakuwa na mambo mengi kanisani. Ikifika nyumbani wataomba pamoja chakula, wataomba, lakini wanajua ni watoto. Lakini sisi huku tunatakiwa tuwaombee wachungaji zetu, tuwaombee maaskofu, wana familia.
Amen. Amen.
Sisi nyumbani tunaweza tukakosa chakula, na wao ni hivyo hivyo, wana mwili hawa. Tuwaombee, tuwaombee na familia zao na watoto na wazee wa kanisa. Tusiwasahau na wazee wa kanisa, mashemasi wote wale tuwasahau. Sisi tumekulia kwenye ukuani, baba ni mchungaji, shangazi ni mchungaji, wadogo zao wengine ni wachungaji. Kwa haya maisha tunawajua, tusisahau watoto wa watumishi.
Amen.
Watoto wa watumishi tusiwasahau kabisa. Ukiona anakosea ni mtoto wa mtumishi, lakini watakiwa tumuombee.
Amen.
Brother hapa, sister pale, tunatakiwa tuwatie moyo.
Amen.
Wanapitia mambo mengi sana, wanashindwa kuongea sana, kwa sababu mama baba wapo kanisani, lakini wao ni binadamu pia, wanataka ile maombi. Yani sio kwa sababu watoto watumishi wanaombewa na wachungaji zao, hapana. Tuwaombee, tusiwaache.
Amen. Amen.
Yani tuwe pamoja nao. Tunavyozidi kuwa pamoja nao, hao watumishi wanapata neema. Kama sasa hivi hapa mchungaji akituona sisi hivi anapata nguvu ya kuhubiri. Ila mimi kesho nikienda kupiga mziki baa, akija hapa atahubiri nini kuhusu mziki? Anashindwa. Tuwaombee.
Amen.
Naomba nimalizie kwa shangazi, alafu baba askofu utamalizia.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina furaha sana, ninasema ni asante kwa ujio wenu. Mungu awabariki, Mungu awakumbuke. Kila aliyekanyaga katika madhabahu hii ajue ya kwamba amepanda mbegu kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe. Tunayo furaha kubwa kuwaona vijana hawa waliookoka kikweli kweli, wanamtumikia Mungu. Basi tuzidi kuwaombea ili wafanikiwe. Amen.
Amen.
Asante sana.
Amen. Basi tuwape dakika chache kidogo. Dakika chache kidogo wana wimbo wao. Karibuni.